Njia tano mnazotumia kwenye mawasiliano mkiwa nyumbani.
Mfumo wa elimu jumuishi nchini Tanzania ambao huwachanganya pamoja wanafunzi walemavu na wasio na ulemavu unatajwa kutoa fursa sawa ya elimu bila ubaguzi miongoni mwa wanafunzi, ambapo hapo awali walemavu walitengwa peke yao katika mfumo wa elimu maalum. Katika shule ya msingi Mitindo iliyopo wilayani Misungwi mkoani Mwanza, shule huwaweka pamoja wanafunzi wenye uhitaji maalum na wasio na changamoto katika darasa moja kwa ajili ya kujifunza. Hii imeweza kutoa fursa kwa wanafunzi wenye ulemavu kupata haki yao ya msingi ya elimu.
Wazazi nawaambia kwamba fikra kama hizo za kusema kwamba eti mtoto asiyeona hafai kwenda shule, hata mwenye albinism, hapana. Elimu haina mwisho.
Lakini katika darasa hili jumuishi linatajwa kukabiliwa na changamoto zake.
Ukiangalia humu darasani tuna watu wasioona, tuna watu wasiosikia. Sasa mimi unakuta mimi hapa nimesomea watu ambao hawajaona peke yao. Sasa ugumu unakuja pale kupeleka maarifa kwa mwalimu, kwa mwanafunzi ambaye hasikii.
Licha ya changamoto zinazotazamwa, wanafunzi wenyewe wanasema kuwa mfumo huo hutoa fursa sawa ya kuelimika miongoni mwao.
Humu darasani tunakaa wanafunzi, kuna wanafunzi wa kawaida pia, lakini kwangu mimi naona kuwa hakuna tofauti yoyote.
Hili linifanya kuzungumza na wazazi ili kujua mtazamo wao kuhusu mfumo huu wa elimu jumuishi.
Mimi naona hawa wanafunzi wasichanganywe.
Mwanafunzi anayeona ana maandishi yake maalum, huyu naye mwanafunzi asiyeona ana doti zake anazotumia kuandika.
Kiwa darasa lao maalum watafanya vizuri mno kuliko wanavyochanganywa.
Mtazamo huo wa wazazi haufanyi serikali kurudi nyuma katika azma yake ya kutekeleza mfumo wa elimu jumuishi nchini. Naibu Waziri wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Josephat Kakunda anaiambia DW.
Lazima tuhakikishe kila mtoto anapata elimu, sio yule tu ambaye hana matatizo, mpaka yule ambaye ana matatizo na mahitaji maalum kama wenye ulemavu mbalimbali.
Naenda shule, naenda shule, nikaipate taaluma.
Hata hivyo, mfumo huu wa elimu jumuishi unaofanya walimu kugundua zaidi vipaji vilivyojificha kwa watoto wenye ulemavu.
Mimi naenda shule, naenda shule, naenda shule, nikaipate taaluma.